Ndiyo, ni NBC Premier League imerejea tena ambapo inawakutanisha wagosi wa Kaya dhidi ya Simba Sport Club kwenye dimba la Meja Jenerali Isamuhyo. Sasa kuelekea mchezo huo, kocha mkuu wa Simba Sport Club Steven Barker ameamua kuachia lineup ama kikosi ambacho kitaanza dhidi ya wagosi wa Kaya. Je, kikosi hicho kina contain nani na nani? Kwa maana ukianza kuangalia majeraha wa Simba Sport Club wameshaanza kupona michezo miwili ambao wamemkosa kiungo wao fundi Innocent Loemba. Sasa kurejea kwa Innocent Loemba, mwalimu ameamua aachie lineup mapema. Je, Innocent Loemba ameanza kwenye hicho kikosi? Twende tukatazame pamoja, lakini kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni kukaa nasi mwanzo mpaka mwisho, lakini pia nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani haya na mengine mengi tunakuletea hapa Tubone Media. Sasa leo tunaenda kutazama kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambao kesho wanataraji kuwavaa Coastal Union kwenye dimba la Meja Jenerali Isamuhyo. Je, sasa kikosi hicho cha mwalimu Steven Barker ameamua kuachia lineup ya kikosi ambacho kitaanza na kikosi hicho kipo kama ifuatavyo. Namba 1 kama kawaida ni Jibri Kasal ambaye atakaa kwenye milango ya milingoti mitatu ya wekundu wa Msimbazi, lakini namba 2 ni Shomari Kapombe, Show Me the Way, Baba Esther Mkulungwa, huyu ni team captain wa Simba Sport Club, lakini namba 3 ni Dickson Kibabage ambaye amekuwa na performance na mwendelezo mzuri, lakini namba 4 atasimama Toule na Dilak. Tunafahamu uwezo wa Dilak na ni defender mzuri sana kwenye NBC Premier League, lakini namba 6 ni mkata umeme Kagoma, lakini namba 7 ni Gueye. Tunafahamu uwezo wa Gueye wa kushambulia, lakini pia ana uwezo mkubwa sana wa kupiga chenga na kuwatoroka mabeki, na namba 8 ni Clatous Chota Chama, lakini namba 9 ni Selemani Mwalimu baada ya kurejea kutoka kwenye kikosi cha timu ya Taifa Stars, lakini namba 8 ameamua kuanza na Neo Maema. Tunafahamu uwezo wa Neo Maema, lakini namba 11 ni Oula. Tunafahamu uwezo wa Oula, ameonyesha kipaji kikubwa sana kwenye NBC Premier League, na hivyo basi mwalimu ameamua kumpa nafasi tena na tena kwenye kuanza kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa hiki ndicho kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambacho kitaenda kuwavaa wagosi wa Kaya kwenye dimba la Meja Jenerali Isamuhyo. Je, kutokana na hiki kikosi wewe unaitabiria nini Simba? Tukutane kwenye comment hapo, lakini pia mtu yoyote ambaye anaweza katabiri matokeo ya mechi hii itaishaje, tukutane pia kwenye comment hapo, na kitu cha muhimu ni kuto kuacha kusubscribe. Hakikisha umesubscribe ili uendelee kupata update kali kutoka kwetu. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, keep watching, bye bye.